Matukio bado yanaendelea kutokea sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii, na mimi kama mwanao faida kabisa mwamba fulani hivi kutokea hapa hapa SamMisago TV, na hakikisha kwamba nakusogezea kila kitu na unaweza kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali. Karibu sana kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi, go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe na kukugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, so iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Tunafahamu kwamba bwana ISIHACK Mtoro, umeona, ana wake wawili. Hapa namzungumzia mume wa Queen Darleen, ushansoma, na ana wake wawili kwa maana Queen Darleen pamoja na Sabra. Japokuwa kumekuwa kuna mapicha picha mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii kutupiana maneno hapa na pale, mara huyu azai, mara huyu hivi, mara huyu anamroga mwenzake, mara huyu ananongwa. So maneno yamekuwa ni mengi sana sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tuliona kipindi fulani hivi Queen Darleen pamoja na Sabra walikuwa wakitupiana maneno sana kupitia mitandao ya kijamii, na mara zote hata bwana ISIHACK alipokuwa akiulizwa kuhusiana na wake zake kutupiana maneno, alibalance story yake kuhakikisha kwamba hakuna ambaye anamkwaza. Sasa kuna maneno ambayo yalisemekanikaga kupitia mtandao wa kijamii Instagram kuhusiana na Sabra kwamba kutokushika mimba, na ndio maana bwana ISIHACK akaamua kumuoa Queen Darleen na vitu kama hizi hapo, lakini baadaye ikaja kusemekanika kwamba Sabra ana mimba, umeona, na stories za hapa na pale, mara mimba sio ya ISIHACK na vitu kama hizi hapo, lakini baadaye ikaja ikasemekanika kwamba mimba ni ya ISIHACK tena. So mambo yamekuwa ni mengi sana. So kupitia ukurasa wa Instagram kwa hiki ambacho bwana ISIHACK Mtoro amekiposti, kinaashiria kwamba huenda Bi Sabra akawa amejifungua tayari, ushansoma. So ISIHACK Mtoro ameposti tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2021, umeona, na kutagi Batsam ISIHACK na kuandika alhamdulillah, na kwenye caption akaandika shukrani mke wangu kwa zawadi hii na kumtagi Sabra, umeona, alhamdulillah, then akaandika tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2021, umeona, na kwa hashtag don't give up, no respect, no love. So watu wengi wame connect story na connect dots zile na kuona kwamba inawezekana asilimia zote kwamba Sabra kawa amejifungua, japo hatujui kama amejifungua mtoto wa jinsia gani. Ushansoma. Nimekusogeza hiyo kupitia SamMisago TV. Lina ukweli kiasi gani? Kaa karibu na vyanzo vyetu vya habari kwa kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi, go by the number ma. Enjoy.